Karibu Tuzo Online.
Ni kukumbushana tu, lakini swala la kwenda Benjamin Mkapa ni utamaduni wetu ambao tumezaliwa nayo. Kwanza msisahau kuipenda Simba ni miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Imo, someni vitabu vingi mtakuta. Hii lazima niwaambieni. Kiongozi kasema tunacheza na mtu namba 1 barani Afrika, role model wa Afrika, anakuja kukutana mtu namba 5. Mtu huyo anakwenda kuamua nani bingwa mwaka 2024, bingwa wa Afrika. Ni mechi ya Simba na Al Ahly. Hakuna mechi nyingine itakayotazamwa katika dunia hii kwa Afrika zaidi ya Simba tarehe 29 na Al Ahly. Kwa hiyo tuhamasike, Simba ni ya kwetu, timu yenye maajabu iliyojaliwa na Mwenyezi Mungu kuwahi kutokea katika Simba. Tarehe 29 itarudia tena ya Zambia, ya Misri. Hii bahati nzuri Simba inajielezea yenyewe, wala haihitaji kutumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi, kila mtu anunue tiketi twende pale tukutane pale. Jamani, tusijisaulishe, sisi tuna certificate ya mashabiki bora barani Afrika. Tuzidi kudhihirisha kwamba tukuipata certificate ile kwa bahati mbaya. Kuna mtu mmoja analalamika, anasema watu wa Yanga wasijihusishe. Sisi tunategemea watu wa Yanga wasijihusishe mechi ya Simba, wasiende mpirani. Sisi wenyewe tunatosha, uwanja haututoshi. Ule uwanja peke yako Benjamin, sisi watu wa Simba hututoshi peke yetu sisi, wala sije mtu yoyote, sisi wenyewe tunatosha. Leo na ndugu zangu toka Usukumani wanasema kuna basi zaidi ya 40. Watu tiketi walishakata tayari, zishakamilika tayari. Si ndugu zangu najua wana mawe wale, hawana shida. Sasa wasizidi watu wa mikoani kushinda sisi ambao tuko hapa. Tununue tiketi yaani tuseme kwamba tuidhibitishie CAF kwamba amkufanya bahati mbaya kutupa certificate hii. Sisi ni passion yetu kwenda mpirani. Timu iko vizuri na rafiki yangu kashaniambia atakuwa na 70% Clatous Chama ataidhihirisha dunia kwamba ni kiumbe cha Mungu, ameletwa si kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi kwa ajili ya kuleta starehe. Tukate tiketi twende zetu mpirani. Bwana Mkoi.
Ongea. Ongea bwana.
Hiyo Zambia tuitaki.
Ongea bwana Zambia, ongea.
Hiyo Zambia tuitaki. Ndio kwanza kidogo hapo. Sikuone hii kazi yetu wote hii. Humu si tunapata changu.
Ngoma iko. Mimi mtaalamu mshamba mshamba.
Ni kweli.
Na ndugu zangu ni waandishi wa habari, wana station, ni jambo kwanza la kumshukuru Mungu sana watu wa station. Tumepata bahati ya kipekee. Kwa mara ya kwanza tunaandika historia watu wa station kuona msemaji wa klabu kubwa, msemaji wa kafu anakuja kutembelea wana station. Lakini kikubwa kama jinsi ambavyo ndugu yangu Masatu alivyokiongea, dhamira na nia yake kubwa kuja kutukumbusha kuelekea mchezo wetu wa tarehe 29. Tunakwenda kucheza mechi ya kihistoria. Tunakwenda kucheza mechi ngumu, mechi ambayo haihitaji maneno mengi, mechi ambayo inahitaji vitendo vingi, mechi ambayo hatuhitaji sana historia kama nilivyosema, inahitaji vitendo vingi. Kikubwa ni waombe sana wana Simba, ni muda mwafaka sana wa kusimama kwenye dua na sala ili kuhakikisha maombi yetu kuyapeleka kwa Mwenyezi Mungu kuweza kufanikiwa katika kile ambacho tunachokitaji tarehe 29. Masatu amesema hapa, mimi nataka kupita mule mule alipopita Masatu. Sisi ni mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Ubora wetu ulikuja kwa sababu ni watu ambao mara kwa mara tunapenda kuhudhuria pindi endapo timu yetu inapofanyaje, inapocheza. Moja silaha kwenda kumfunga Lari ni kwenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wakati nafuatilia mikutano mingi ya msemaji, juzi kuna neno moja alisema. Alisema mechi ya Jwaneng Galaxy wameingia watu 30,000. Akaleta ombi akasema wale watu 30,000 waliokuja anatakiwa aje na mwenziwe, maana yake wawe wangapi? Wawili. Wakija wawili 30 jumlisha 30 60. Kwa hiyo kwanza ni muahidi msemaji, wana station tumepokea hilo ombi, isipokuwa nasi tunaomba ombi sio wawili, tupe nafasi kila mwana station aje na watu wanne.
Pita.
Bwana, nimekubaliwa ombi. Sisi wana station, yule ambaye aliyekwenda peke yake anaongeza watu wanne, ukijumlisha na kwa wangapi? Watano. Na niwaambie kitu kimoja kidogo sana. Wana Simba peke yake wa Dar es Salaam wakiamua kujitokeza katika uwanja Benjamin Mkapa, wale wanaotoka Arusha wale wataishia Korogwe, wale wanaotoka Dodoma wale wataambiwa jamani, hapo Chalinze nyinyi nafanyaje? Inatosha, kwa sababu tuko watu zaidi ya milioni 7 mpaka milioni 8 Dar es Salaam. Uwanja Benjamin Mkapa unajaa watu elfu ngapi? 60. Maana yake wana Simba wa Dar es Salaam tukijitoa asilimia 35 peke yetu, tuna uwezo wa kuujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo niwaombe sana wana Simba. Lakini ukiachia kuujaza, si sote hapa tumezaliwa, tuna mababa, tuna mabibi, tuna mababu. Mababu zetu kuna muda mwingine tukikaa huku kwenda kuwatembelea, unabeba sukari yako, mkate wako. Kwa hiyo kabla ya mechi tarehe 29 nenda kwa bibi yako, mwambie bibi, tuna jambo letu Simba tarehe 29, tia dua Simba aweze kumtoa nje ya mashindano nani? Al Ahly.
Vinginevyo sukari haipatikani,
Mwambie vinginevyo Simba ikifanya vibaya sukari haipatikani. Atakuuliza kwa nini sipatikani? Mwambie Simba ikifungwa mimi mjini siwezi kwenda kutafuta riziki, utapataje sukari? Tia dua. Bibi ananyanyua mikono, maisha yanafanyaje?
yanaenda
Yanaenda. Ila niendelee tena kuwasisitiza wana Simba, hii mechi si ya mtu,
ya kwetu wote,
hii mechi ya kwetu wote. Na watu wa station mnakuwaga mashahidi hapa. Bahati mbaya tukiteleza hapa tunaonekana. Tunaonekana. Kila mmoja anatoa sababu zake. Mwenyekiti, mimi leo nimechelewa foleni Mbagala. Kumbe Mbagala siku ya foleni hamna. Sasa ili hali hii isitokee, lazima tuhakikishe tunapambana, lazima tuhakikishe tunapigana, lazima tuhakikishe kwamba tusilale. Unajua mwezi mtukufu wa Ramadhani pia amekutana na Kwaresma, si ndio? Sisi katika imani ya Kiislamu tunaambiwa kipindi hiki maneno ya Mwenyezi Mungu kwa maana msahafu Qurani ndio imefanyaje? Imeshuka. Ni kipindi kizuri ukipeleka maombi Mungu Bwana anayapokea kwa muda ule ule.
ule ule
Kwa ukipiga daku yako, ushapiga tarehe zako na mambo yako, kuna muda tumia hata nusu saa. Mwambie Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba mbingu na ardhi, wajalie wachezaji wa Simba nguvu, wajalie afya, wajalie kwenda kupambana na tuweze kuwashinda Al Ahly.
tulivu
Inawezekana. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Na hususan Simba Sports inapohitaji jambo letu. Leo hapa msemaji kanikumbusha mbali sana jinsi ambavyo tulivyokwenda kumuua Zamalek. Moja ya silaha kwenda kumuua Zamalek ilikuwa wana Simba wote waliamua kujitolea, tunakwenda kumfunga nani? Zamalek. Iliwezekana. Kama iliwezekana Zamalek kumfunga na kumtoa nje ya mashindano kwao, kwa nini sisi kwetu tushindwe kumfunga Al Ahly na kumtoa nje ya mashindano? Msemaji kasema ngoma inataka ishe, na niwaambie inakwisha katika uwanja Benjamin Mkapa.
Dar es Salaam.
Iwe ndio hivyo, isiwe ndio hivyo. Unajua kuna muda mwingine hutakiwi kumbembeleza mtu, unatakiwa kumwambia mtu ukweli ili aweze kufanyaje?
Umlazimishe.
Kujua kitakacho wanusuru wao, labda wasije Tanzania, ndio nusura yao.